Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Na kwa nini tuko hapa? Wote mnajua miaka mitano imekwisha, tunaenda kwenye uchaguzi mwingine wa kuwapata viongozi wa kuendesha serikali yetu kwa miaka mitano ijayo. Iliyokuwepo madarakani ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tumekuja kwenu wana CCM na Watanzania wote wenye nia njema na mapenzi mema na nchi yetu kuwaomba tena ili kutoa ridhaa kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi iendelee kutawala kwa miaka mingine mitano. Tunazo sababu za msingi kabisa ambazo haziachi shaka kwamba kwa nini tuendelee kuiamini serikali inayotokana na Chama cha Mapinduzi. Wengine wanaweza wakauliza kwa nini CCM, kwa nini CCM? Lakini nataka niwaambie chama hiki, Chama cha Mapinduzi, ndicho kilichotuletea uhuru mwaka 61 chini ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na mwaka chini ya serikali ya TANU wakati huo, na mwaka 77 kilipoungana chama cha TANU na chama cha Afro Shirazi ndipo tukaunda Chama cha Mapinduzi. Na nini maana ya mapinduzi? Ni kwamba tuendelee kufanya yaliyo mema zaidi kwa ajili ya kuwaletea Watanzania maisha bora. Wengine wanasema maisha bora yako wapi? Tunaomba Watanzania tujiulize, wale waliozaliwa miaka 60 ambao leo na imani wengine wako hapa, waliozaliwa miaka ya 70 wako hapa, waliozaliwa miaka ya 80, miaka ya 90, miaka 2000 sasa ni watu wazima, mpaka 2004 ni watu wazima, na wengine hao watakuwa wanaruhusiwa kupiga kura. Naomba mtafakari mlivyokuwa wakati huo na leo ilivyo. Iliyofanya hayo tunayoyaona leo yanayopendeza ni serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo imepita sasa kutoka awamu ya kwanza ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, awamu ya pili ya mzee wetu Hassan Ali Mwinyi, awamu ya tatu ya Benjamin Mkapa, awamu ya nne ya Jakaya Mrisho Kikwete, awamu ya tano ya mpendwa wetu John Pombe Joseph Magufuli na awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan. CCM oye! CCM oye! Haya mema tunayoyaona ni serikali zinazotokana na Chama cha Mapinduzi zimefanya. Mimi sijawahi kuona serikali ya chama kingine iliyotufanya Watanzania tuwe leo tulivyo. Amani tunayojivunia Watanzania, amani tunayojivunia Watanzania imetokana na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Leo serikali inayoongoza Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan inaongoza serikali ya awamu ambayo bado amani imeendelea kutamalaki Tanzania. Hakuna ubishi juu ya kwamba nchi yetu ni tulivu. Kasoro za kibinadamu zipo, na hata majumbani kwetu kuna kasoro ndogo ndogo, maana wengi ambao tunakosoa sana ndio unakuta hata nyumba zetu zinatushinda kuziendesha, lakini tuko wakosoaji wakubwa sana. CCM oye! CCM oye! Kosoa, lakini ujue kwamba hakuna serikali itakayokuja hata siku moja ikamaliza miujiza yote. Hata serikali zilizoendelea kama Marekani na kwenyewe kuna changamoto zao nyingi. Serikali zilizoendelea zina changamoto zao nyingi. Tanzania hatuwezi kukosa changamoto. Ndiyo sababu leo CCM tunakuja mbele yenu kuwaomba mtupe amani, tuendelee kutatua changamoto ambazo ziko kwenye jamii yetu. Lakini kwa hakika hata ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025 2030 imeainisha mambo mengi mazuri ambayo yanakwenda kufanywa chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwenye afya tumeorodhesha mambo tutakayokwenda kufanya, kwenye elimu tumeorodhesha hivyo hivyo, kwenye miundombinu, kwenye nishati, kwenye mambo mbalimbali. Na ninyi mmesikia rais anaposema maeneo mbalimbali na wagombea wetu wanaposema maeneo mbalimbali. Ndugu zangu, mimi nimekuja kuwaomba, mnanifahamu, tunafahamiana, tumefanya kazi pamoja. Mambo yaliyopita sasa tuseme yamepita, sasa tunakwenda awamu nyingine, awamu ya pili ya awamu ya serikali ya awamu ya sita, tunakwenda awamu ya pili, maana awamu ya kwanza imekwisha, tunakwenda awamu ya pili ya serikali ya awamu ya sita. Sasa ndugu zangu, kwa sababu nimesema hatuna muda sana, tumebaki dakika chache, mimi nirudie kusema, niseme jambo moja muhimu sana.
Watu wengine wanasema CCM tumekubalika sana. Ni kweli CCM tunakubalika sana. Kwa hiyo tunahamasisha sana mje kwenye mikutano ya kampeni, ni jambo jema, lakini naomba niwakumbushe, kuna wale wanaosema tarehe 29 sitaenda kupiga kura kwa sababu CCM imepita tayari. CCM bado haijapita, itapita tarehe 29 utakapopiga kura yako. Na niombe ndugu zangu Wanaigamba na ndugu zangu Wanambozi wote ambao tuko hapa tutapiga kura katika jimbo hili siku ya tarehe 28, tuhamasishane kwa nguvu zetu zote ili tarehe 29 tuamke kwenda kupiga kura, na hapo ukipiga kura kwa Chama cha Mapinduzi ndipo utakapohakikisha kwamba sasa nimeiweka serikali yangu madarakani ambayo itakwenda kunisaidia, ambayo itakwenda kutatua matatizo mbalimbali zikiwepo na pembejeo za mbolea na mambo mengine ambayo nimeyasema. Ndugu zangu, mwisho niwaombee kura Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Wangapi watampa Mama Samia kura? Wangapi? Tunyoshe mikono, tunyoshe mikono. Unajua kuna watu wao wanakasirika, lakini naomba niwaambie hata wanaokasirika, hakuna zaidi ya CCM. CCM oye! Hakuna zaidi ya CCM. Ishi mkwanza Muhammad Sumu. Kuna watu wanataka kujaribu upinzani, wewe wakujaribu na kumweli sumu welele, sumu haijaribiwi. Ndugu zangu, sumu haijaribiwi, mtakufa. Chagueni CCM. Kile ndicho chama dume, chama tawala ambacho kinakukashia mambo mema kabisa. Lakini naomba kura kwa mdogo wangu na mpwa wangu Onesimo, Mwalimu Onesimo Mkondya. Huyu ndiye aliyeaminiwa na Chama cha Mapinduzi, huyu ndiye anakibeba Chama cha Mapinduzi. Tumwamini, ni kijana wetu, ni Mwanaitepula mwenzetu, ni Mwanaigamba mwenzetu, ni Mwanasongwe mwenzetu. Tumwamini kwa jimbo la Mbozi, ila katusemee kule bungeni. Onesimo oye! Onesimo oye! Lakini mwisho, ingawa sio kwa umuhimu, naanza kwa sisi wakata Igamba, mtu atakayekwenda kusemea halmashauri ya wilaya ya Mbozi ni kijana wetu Furaha Kayange. Kama nilivyosema, huyu alinizimilia kuwa na wakuti ubaraku zowa.